Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo huadhimishwa tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka, chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE mkoa wa Morogoro wametoa msaada wa mavazi, vyakula pamoja na vifaa vya mashuleni katika shule ya msingi Mazinyungu iliyopo wilayani Kilosa kwa kitengo cha watoto wenye ulemavu. Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi la utoaji msaada kwa watoto hao wenye changamoto ya ulemavu wa macho pamoja na wenye ualbino, mwenyekiti wa wanawake TUGHE mkoa wa Morogoro Noves Nkwera ameelezea lengo la wao kuwagusa vikundi vyenye uhitaji haswa katika kuelekea katika siku maalumu ya wanawake.
Sasa kama mkoa tumejiwekea utaratibu wa kwamba si vyema tukasherekea wenyewe. Sisi kama wanawake, nikiongoza mimi mwenyekiti wa kamati hizo, je, tunawagusa vipi wale wahitaji? Sisi kama kina mama tuliguswa na huwa tunaguswa katika kila inapofikia hii tarehe ya kwamba tutafute watoto, tutafute wale wenye uhitaji ambao tunajua kabisa mtu mwenye uhitaji au mtu yeyote mnyonge anahitaji kumuona mama karibu. Endapo mtu atamuona mama, basi anakuwa amefanikiwa kupoza majeraha ya moyo, kupoza stresi, kupoza chochote ambacho anakuwa ana uhitaji nao. Kwa hiyo sisi kama wamama tumekuwa tukifanya hivyo katika baadhi ya vituo mbalimbali, na kwa mwaka huu tumeamua kuja hapa Kilosa kwenye hichi kituo cha Mazinyungu, kituo ambacho kinalelea watoto wa aina mbalimbali, wenye wasioona, wenye ulemavu wa ngozi, wenye kuona kidogo na viziwi, wote wako hapa. Lakini si mara ya kwanza kufika katika hiki kituo, tuliwahi kuja tena mwaka juzi, na tulivyokuja hapa tulikuja tena kuwashika mkono na kuweza kutaka kujua ni nini wanahitaji kwa kipindi kijacho, na kweli walitupa mahitaji yao. Kwa mwaka jana tulishindwa kufika huku Kilosa, lakini tulienda kuwaona watoto wengine wenye uhitaji katika mkoa wa Morogoro mjini. Kwa hiyo mwaka huu tukasema hapana, tulikuwa tuna deni la wale watoto ambalo lilikuwa linatubidi kurudi na kuweza kulikamilisha. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza katika kipindi hichi cha maadhimisho haya ya mwanamke duniani tumeweza kurudi tena hapa Kilosa na kuleta baadhi ya mahitaji ambayo walikuwa wametutaka.
Hawa watoto wana changamoto nyingi ikiwemo mavazi, vyakula na fedha. Kwa hiyo kwa kifupi tumewanunulia viatu, tumewapatia chakula, tumewapatia fedha ambazo zitawasaidia kupata mahitaji mengine na mavazi.
Na asilimia kubwa ya watoto wetu ni watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu sana. Mwingine yupo mtoto hapa amekuja toka mwaka jana labda mwezi wa kwanza mpaka leo hajawahi kukanyaga nyumbani kwao. Mzazi hana uwezo hata wa kumrudisha likizo kipindi cha likizo. Na wana likizo mbili tu ambayo ni Juni na Disemba. Lakini wakati mwingine wazazi wanashindwa kuwafuata watoto wao. Kipindi cha nyuma serikali ilikuwa ikitoa hela mpaka za nauli za kuwafuata majumbani na kuwaleta shuleni na kuwarudisha tena nyumbani. Lakini baadaye serikali ikasema hapana, mzazi anataka wajibike kumtunza mtoto wake. Kwa hiyo sasa hivi wazazi ndio wanajibika kumfuata mtoto shuleni hapa, kumrudisha nyumbani na kumtoa nyumbani kumleta shuleni. Hili swala limekuwa ni gumu sana kwa wazazi. Kuna baadhi ya watoto ambao waliacha shule kwa sababu ya mazingira magumu ya nyumbani kwao.
Mwalimu Leticia Liseki ni mlezi wa watoto wanaoishi katika kituo cha Mazinyungu. Anabainisha changamoto mbalimbali ikiwemo umbali wa familia zao, hali inayopelekea kuishi kwa upweke katika kipindi kirefu.
Changamoto iliyokuwepo hapa ni kwamba hawa watoto wanatoka sehemu mbalimbali na wazazi wao wako mbali. Kwa hiyo kile kitendo cha kuja kutembelewa na wageni, wanaona kama vile wametembelewa na wazazi wao. Kwa hiyo wanajisikia raha zaidi. Kwa hiyo tunapopata misaada kama hivi inawasaidia zaidi katika mazingira yao ya hapa shuleni.
Tunashukuru sana shirika TUGHE kuja kutembelea shuleni kwetu, mmetuletea mahitaji kweli. Nakumbuka mwaka juzi mlivyokuja tuliwashukuru, tuliwaomba mtuletee misaada na kweli mkatimizia ahadi yetu. Tunashukuru sana, mmetulenga katika mahitaji yetu. Mungu akawalinde huku mnakoenda, akaongoze katika safari zenu, akawalinde katika familia zenu. Asanteni sana. Natamani tena mje kutuendelezea taifa letu na sisi tuwe taifa la kesho.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.